Siku ya leo tumelala kama wafu, lakini yeye kwa neema na rehema zake ameruhusu tena pumzi yake iwemo tena ndani mwetu. Nikupongeze wewe ambao umeendelea kuomba toka siku ya kwanza, na leo ni siku nyingine Mungu ametusaidia. Hongera sana, naendelea kupata shuhuda, naendelea kusikia watu namna ambavyo wamekazana kuomba. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Nikutie moyo tu, usichoke, maana pale tunapokaribiaga muujiza ndipo shetani huwa anainuka na kuchochea vitu ambavyo vya kutukatisha tamaa na kuturudisha nyuma. Lakini mtu wa Mungu, nikutie moyo, usirudi nyuma, usichoke, wewe omba mpaka siku ya mwisho. Hata kama hujaona chochote kufika siku ya leo, nikwambie tu Mungu hawai wala hachelewi, anajibu kwa wakati wake. Unaendelea kujaza kwenye akaunti yako, yaani kwa kadri unavyozidi kuomba unawekeza kwenye akaunti yako. Siku Mungu akijibu utabaki unashangaa na kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe ili tuweze kuingia kwenye kipindi chetu, tuone leo nini Roho Mtakatifu alichotuandalia. Mungu Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema nyingi ambavyo namna umetuhurumia, umetutunza, umetupigania, umetuepusha na mabaya na hatari zote, umetufikisha tena siku ya leo. Mungu wa utukufu Baba, katika jina la Yesu pokea sifa, maana wewe peke yako ni mwaminifu. Wewe umesema haulali wala usinzii kwa ajili yetu, na imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Ni kweli Bwana, tusingeweza kujilinda. Ni kweli Bwana, yamkini tumejiwekea ulinzi wa namna mbalimbali, tumeweka na fensi za umeme, tumeweka na binadamu wanalinda, tumeweka na wanyama wakali, lakini Mungu, pasipo mkono wako hivyo vitu vyote ni kazi bure. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe unatuwazia mema. Sante kwa sababu unatuepushia mabaya na uharibifu wa kila namna. Mungu mtakatifu, utukuzwe, uinuliwe peke yako. Sante Roho Mtakatifu, wewe ambao unatusaidia kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba utukufu, neno lako linasema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu, lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, na umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli tunakiri tumekutenda wewe dhambi na kupungukiwa kabisa na utukufu wako. Hatutoshi mbele za uso wako na hatuwezi kuja kwako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe. Mungu wa huruma, mtakatifu, Baba mwema, na umetuahidia kwamba tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, asubuhi ya leo tunakuja kwako kwa damu ya mwana kondoo, tunaomba ukatuhurumie, ukatusamee, ukatusafishe, ukatuoshe kwa hisopo ya damu yako. Tunakikaribia hicho kiti cha neema, e Bwana, tupate hiyo rehema na neema ya kutusaidia. Tunao uhitaji Bwana, tunakuhitaji wewe mtakatifu, tunakuhitaji tena siku ya leo, tunakuhitaji na nguvu zako na uaminifu wako, tunakuhitaji mtakatifu, Baba wa utukufu, tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Baba mwema, mfalme, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutusamee, asante kwa kutukubali na kutupa kibali tena kuja mbele zako Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ndipo tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, maana umesema kuna siku ya uovu. Yamkini siku ya leo ndiyo siku iliyopangwa, iliyobeba uovu, iliyobeba uharibifu. Wewe ulipotuambia tuzivae silaha zote ili tuweze kushindana siku ya uovu. Mungu mtakatifu, Baba mwema, kwa damu ya Yesu, ikiwa kuna uovu wote uliopangwa, uliokusudiwa kwetu siku ya leo, kwa familia zetu, watoto wetu, waume, kazi, biashara, huduma, vipawa, karama, kwa damu ya Yesu Kristo, kila aina ya uovu uliokusudiwa na ufalme wa giza kuja kwetu, tunabatilisha kwa damu ya mwana kondoo. Ulimwambia Petro kwamba wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Ndivyo Baba, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye lango la kuzimu la nchi, lango ya kuzimu la bahari, lango ya kuzimu la anga, na mwaga damu ya Yesu Kristo mahali popote uovu uliotumwa kuja kwangu ulikotokea, napeleka damu ya Yesu Kristo, havitanishinda kwa damu ya mwana kondoo, maana najua ninaye mwenye nguvu, Mfalme Kristo Yesu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi, hodari wa vita, atanipigania kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ndivyo inavyokuwa. Ninakushinda shetani, anakushinda mtazamaji huyu na msikilizaji, wanakushinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo tunakushinda. Maana hiyo damu ya agano jipya ina uwezo wa kubatilisha kila aina ya agano na shauri na uharibifu na mipango mikakati ya kuzimu. Tunabatilisha kila hila zote, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Nami Mungu mtakatifu nakusihi, shauri lako tu Bwana likapate kusimama. Ziko siku nyingi zimepita kwenye maisha ya kwetu, ziko Jumapili nyingi zimepita kwenye maisha ya kwetu, lakini siku ya leo ni siku ya neema na ya ajabu kwetu, imebeba baraka, ushindi na mafanikio. Maana imeandikwa, siku ya leo ndio siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahia na kuishangilia. Ndiyo Mungu, nasi tutafurahi na kushangilia kwa sababu huko ushindi, ziko fadhili, iko neema, huko uwezo katika jina la Yesu Kristo. Iko neema uliofunga katika siku ya leo, ziko baraka, kupo kuinuliwa, yako maongezeko, ziko habari njema kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu siku ya leo tunaenda kupokea yale mema ambayo umetukusudia, mema kwenye kazi zetu, biashara, huduma, nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu. Baba, hayo mema yanatujia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba mwema, pokea sifa kwa sababu wewe unatupenda katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu mwema na kiongozi, wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Tunajua hatujui kuomba ipasavyo, lakini wewe unayeweza unaweza kutuombea kwa utukufu wa jina la Baba katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu tuna uhakika na wewe na uko pamoja na sisi, hautuachi wala hutupungukii. Kwa neno na kwa tendo umesema wewe uko pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaenda kuanza na sisi na kumaliza nasi kwa utukufu wako. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe sasa wewe ambao hujampa Yesu maisha. Kuna mtu aliniuliza kwa nini kila siku mtumishi unataka unatuongoza sala ya toba? Nikwambie mtu wa Mungu, kama neno linasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, ina maana kila siku lazima tuende mbele za Mungu kwa toba. Wewe hongera, wewe ambaye unajua kwamba mimi nimeshampa Yesu maisha. Ile kwamba umeshampa Yesu maisha sio kwamba inakusababisha usikiri sala ya toba. Wokovu ni sasa, sio ule wokovu wa uliookoka nyuma. Na Yesu anaangalia mwisho, haangalii mwanzo. Naweza nikawa na matendo mema kweli huko siku za nyuma, lakini kwenye pointi ya mwisho nikafanya kitu kidogo tu kikanipelekea mimi kuikosa mbingu. Kwa hiyo ile kwamba tunaongozwa sala ya toba kila itwapo leo isikuchoshe na wala isikukatishe tamaa na wala usione kama ni usumbufu. Wewe ikili haupungukiwi, bali unaongeza, unajiongezea thamani kwenye huo wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta mwingine ndio mara ya kwanza kunisikiliza. Ninajua kabisa na nina shuhuda nyingi, wala ambao mna wengine walikuwa kabisa hata kunifahamu hawanifahamu, lakini kwa kadri unavyopata link unajikuta wengine anarushia mwingine. Sasa huyo uliyemrushia huenda hajaokoka, lakini anakutana na kuongozwa sala ya toba, anamkiri Yesu naye siku hiyo, kwa sababu wokovu sio dini mpya kuniambia kwamba sasa unatuongoza sala ya toba, mbona hujatuambia kanisa lako liko wapi? Sikia, mimi sina kanisa, sina kanisa, ila ninachojua mahali popote ulipo Yesu Kristo yuko hapo, ikiwa wewe umeelewa kwa nini nimeokoka na Yesu Kristo ni nani kwenye maisha ya kwangu. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, sala ya toba ni ya kila itwapo leo. Usijiaminishe na wokovu uliopita. Hata imeandikwa kwamba wokovu ni sasa. Kama wokovu ni sasa, ndio maana tunakiri sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona niseme hayo kwa sababu swali hilo limejirudia kwangu kwamba kwa nini tunaongozwa sala ya toba kila siku, kama vile tunavyokula kila siku, kama vile ambavyo nikienda mezani kula chakula siwezi kufika tu navamia chakula. Wako ambao wanavamia, lakini kwangu mimi siwezi kufika navamia, lazima niombe. Utaniambia kwani chakula si umepika wewe? Ni kweli nimepika mimi, lakini lazima Niombe na nibatilishe mashauri ya uharibifu. Vivyo hivyo na mimi ni mwanadamu, naweza kumtenda Mungu dhambi kwa kuwaza, kunena, hata kwa kutazama tu. Nikajikuta nimeshamkosea, kwa sababu ninachojua Biblia imeniambia kwamba amtazamaye mwanamke kwa kumtamani. Sasa tusiangalie tu mwanaume kwamba pale alipomwangalia mwanamke akamtamani tayari amezini naye. Vivyo hivyo hata wewe mwanamke, kuna vitu ambavyo umeviangalia ukavitamani ukajikuta umeshamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi rudia na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee dhambi zangu zote nilizokutenda kwa kuwaza, kwa kunena, hata kutokutimiza wajibu. Ninakuomba Bwana Yesu unihurumie. Ninajua hakika ulikufa msalabani kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi, na nina uhakika ulifufuka ili mimi mwenye dhambi niwe na ushindi. Ninakuja kwako, na mkataa shetani na kazi zake zote na ila zake zote na mipango yake yote. Najitoa niwe wako, nikutumikie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako, mtoto wako, chombo chako kwa kazi yako ulioniletea duniani. Maana ninajua sikuja duniani kwa bahati mbaya, iko sababu iliyokusababisha ukanileta duniani. Naomba hiyo neema ya kukutumikia, nikuzalie matunda. Karibu Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu unisaidie, karibu unifundishe, karibu unihekimishe, uwe juu yangu, ukanipe nguvu za kumshinda shetani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali na kunipokea, niwe mali yako na chombo chako kwa kazi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukawapokee, ukawape neema ya kushinda, Roho Mtakatifu ukawaongoze na kuwafundisha, ili kwamba wanapotembea katika maisha yao ya kila siku watembee katika uongozi wako Roho Mtakatifu, wafundishe njia zako na wapate neema ya kushinda katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Nakupongeza sana wewe ambao umemkiri Yesu. Ni furaha sana mbinguni mtu mmoja akikiri, akiishampokea Yesu, mbinguni ni shangwe na vigeregere. Huku duniani mtoto akizaliwa huwa tunafurahi sana. Vivyo hivyo na mbinguni tunapozaliwa upya tukamkiri Yesu, nako ni shangwe na vigeregere, malaika wanafurahi na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe kwenye siku ya leo tena tuone kile Roho Mtakatifu ametuandalia ili tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe mpendo wangu, nimesema hapo mwanzo kwamba kuna wengine wanatumia ndugu zao, marafiki zao link ili waweze kusikiliza maombi. Ninajua mwingine anaweza akachukulia kawaida, akaona kawaida, lakini mimi kwangu sijawahi kuona kawaida, sijawahi kuona ombi lolote linalokuja kwamba tuombe kitu hiki nikalichukulia kawaida. Ninachojua kwamba liko kusudi kwako leo, inaweza likawa lisiwe lina faida yoyote, lakini iko siku ambayo hilo ombi unaloliomba leo ambao unaona kwamba kwako ni kitu cha kawaida likaja kuwa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kama vile unavyopeleka fedha kwenye akaunti. Unaweza ukawa leo hauna uhitaji wa fedha, huna matumizi, lakini fedha imeingia. Kama imeingia sasa hii ya nini? Na wengine ndio wanaenda kuwekeza kwenye mabenki kwamba itanizalishia. Mwingine anasema ngoja tu niiweke hapa, mwingine anasema ngoja tu ninunue kiwanja hata kama nina nyumba hata kama 10. Lakini iko siku ile fedha itakuwa na thamani yake, utaona thamani yake utakapofika uhitaji. Vivyo hivyo hata maombi tunayoyaomba leo hii unaweza usione kitu, lakini siku ambapo utakapofikia kuwa na uhitaji wa jambo fulani utajikumbusha kuna siku niliomba. Na kama uliomba unaingia tena kuomba na Mungu anakumbuka yale maombi, anakujibu sawasawa na uhitaji unaokuwa nao. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu, nisaidie sana, nisaidie, kiu yangu ni wengi wafikiwe. Kuna mtu anatamani kuomba lakini hajui aombe nini. Hilo najua nakutana nao wengi wa namna hiyo. Lakini Roho Mtakatifu kama ametutengenezea namna ya kuomba, watumie wengine, share hiyo linki, share tu ili watu wengine waombe na wafikiwe. Najishangaa sasa hivi kila ninakopita utasikia mtumishi wa Mungu, hata mtu mwingine mimi simjui na sijawahi kumuona. Lakini ni nini? Umejikuta wenzake walimrushia akaniona hivyo. Kwa hiyo nikuombe, mimi sitaki unione, ila natamani, ninachotamani sio kuona sura yangu wala kunifahamu. Ninachotamani kutana na neno la Mungu, kutana na maombi, Omba, kwa sababu ninajua kuna watu mnatamani kuomba lakini haujui uombeje. Kuna watu mko mahali mmebananishwa lakini haujui unatokaje. Sasa Roho Mtakatifu anapotuma ujumbe kwetu anakuwa na makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine huwa namuuliza Mungu, hii assignment ni ya kwangu peke yangu? Kwa mfano anaweza akatuma, kuna kipindi tulimaliza maombi. Nilikuwa kwenye maombi ya mfungo kabisa kama haya, japo hayakuwa ya siku 30. Tukaingia kwenye, nimemaliza hivi maombi, ninasikia tena maombi ya siku 9. Sasa najiuliza, namuuliza Mungu, haya maombi ni ya kwangu peke yangu? Ni mimi kama mimi, unanisemesha mimi kama mimi peke yangu? Lakini nikaja kujikuta sio ya kwangu peke yangu, yalikuwa ni ya kundi, ni ya watu wengi. Na nikashare na watu wengi, walipokea vitu, watu walifunguliwa, watu walikutana na Mungu kwenye yale maombi ya siku 9 tulioingia, siku 9 ya mfungo. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu, share na watu wengine, share tu. Yaani hiyo iwe sadaka yako nayo kwa Bwana. Kadri unavyowatumia wengi hiyo linki na wengi wakafuatilia, wakaomba, ndivyo na wewe unapokea. Ikiwa Mungu amekusudia kwamba katika maombi ya siku ya leo Lydia una 5%, basi na wewe mwenzangu ambao umehusika kushare na kuwatumia wengine, umelike hapo, una toa sadaka yako na wewe kwa watu wengine, na wewe 5% iko vile vile, kwa sababu tumetumika pamoja, kwa sababu amesema kwenye kitabu cha Warumi kwamba watamwaminije pasipo mhubiri. Sasa mhubiri niko nimepatikana, na ameuliza watakwendaje pasipo kupelekwa? Je, watasikiaje kile Mungu anataka kama hakuna aliyenipeleka, kama hakuna aliye share hiyo linki, kama hakuna aliyesababisha tukapata na bando? Kwa hiyo kumbe anayenunua bando naye ametumika na mimi, tumehubiri wote pamoja. Aliyetumia wengine na wengine wakapata, wakaguswa, wakafunguka, wote tumetumika kuhubiri pamoja. Hakuna cha Lydia kwamba ndiye aliyepokea nani message hii akaileta kwetu. Wote tumetumika pamoja, kwa sababu ningeweza kuipokea nikanyamaza, lakini ile kwamba nimeipokea, nimeitikia, nimeileta kwenu na wewe umekuwa sababu ya kuisambaza huo ujumbe na watu wengi wameomba, wote tumehubiri pamoja na tumeomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi nikukaribishe tuone kile Roho Mtakatifu ametuandalia siku ya leo. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62, nitasoma kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Isaya 62 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimuache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume, kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Lakini walioivuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Mstari wa 10, piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni nini natamani hapa kile Roho Mtakatifu ameachilia leo kwetu tuende kukiomba ni nini? Anasema ameweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, ambao wanyamazi usiku wala mchana. Huyo ni Mungu ameweka walinzi. Tukumbuke ufalme wa giza hauna chochote cha kwake, ila ukao ukielewa kwamba shetani anaielewa Biblia kuliko wewe. Yaani hakuna unachoweza kumficha shetani kwenye neno la Mungu. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi unasikia sijui kujiunga au kutoa sijui sadaka, sijui mtoe mwanao, sijui mtoe babako, sijui ni toa sadaka inayouma, sijui vikorokoro gani. Kwa nini? Anakopi nini kilichoko kwenye Biblia? Mungu alipotaka, yani alipokuja kujiapia yeye mwenyewe Mungu kwamba katika kukubariki wewe nitakubariki. Hapa anazungumza na baba wa imani Ibrahimu. Ni pale Ibrahimu alipokubali kumtoa mwanae.
Sasa tunachojua kwamba Mungu ana mbadala, shetani hana mbadala. Ile kwamba alipoipima imani akataka kuona moyo wa Ibrahimu kwamba je, huo moyo wako unanipenda au umeelekea kwa mtoto uliyekuwa na kiu naye kwa muda mwingi. Alipokubali kwenda kumtoa, akataka kumchinja, Mungu akasema usimnyoshee kisu mwanao, akamuonyesha kondoo. Lakini shetani akikwambia leta mtoto, anamchukua kweli, ana mbadala wa kondoo. Akisema mtoe mama yako, anamuua kweli, ana mbadala wa kondoo. Kwa hiyo vivyo hivyo kila ambacho Mungu alifanya, yani shetani anajua Mungu akitaka kumbariki mtu anaachilia kwamba ataagiza toa, anaachilia mlango wa kutoa sadaka. Sasa ili nisibarikiwe, shetani anaweka ugumu hapo, nione kwa nini sina shida hii, sina uhitaji huu, hii hela sitakiwa kufanya kitu fulani. Shetani anajua kwamba huyu nimwekee uzito, nimuonyeshe mambo mengi aliyo nayo ili asitoe, kwa sababu akitoa hakika yake atabarikiwa, hakika yake atavushwa. Kwa hiyo anakuwekea namna ya kukufunga. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, kama Mungu ameweka walinzi kwamba yani sisi hapa tulipo tunalindwa, mtu wa Mungu. Kuna malaika wale wanaotumika upande wetu, yani wapo elfu na elfu, tunao, tunatembea nao japo hatuwaoni. Lakini kila mmoja anaye malaika ambaye yuko mbele yake, anayekwenda mbele. Na huyo ndio tuliambiwa kwamba usimtie kasirani kwa sababu hatakuacha. Yaani huyo wewe ukikosea tu yeye anakaa pembeni. Na ndio huyo Yoshua anakutana naye, anamuuliza uko upande wangu au uko upande nani? Anasema mimi siko upande wa kwako, wala siko, yaani mimi niko upande wa amiri jeshi wa Bwana. Ukivuruga hata wewe mimi nakuchinja. Kwa hiyo ukao ukijua kama Mungu anaweza kutuwekea ulinzi, vivyo hivyo shetani anao maajenti wake ambao wako kwenye maisha ya kwetu, ambao kila siku wanahakikisha hatusogei, wanahakikisha kila unachokifanya. Yaani ni hodari sana kujua unafanya nini, unaenda wapi, unataka kufanya kitu gani, kutafuta kukurudisha nyuma. Hao walinzi waliowekwa na Mungu kwetu tumeambiwa hawatanyamaza usiku wala mchana. Hawatanyamaza. Hawatanyamaza. Tukumbuke siku za nyuma huko tulikoanza, tulishughulikia uharibifu na mauti. Kama tulishughulikia uharibifu na mauti kwenye kile kitabu cha Ayubu 28:22, anasema uharibifu na mauti husema, uharibifu na mauti husema, tumesikia. Walizisikia wapi? Kwa hawa walinzi hawa waliozunguka hawa ambao hawanyamazi usiku wala mchana. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Lakini mstari wa 23 anasema Bwana ndiye ujuae, ndiye anayejua njia zake. Amekaa wapi? Huyo adui amewekwa wapi? Amewekwa kulinda nini? Kulinda huduma yangu isiende, kulinda huduma yangu isikubalike, kulinda huduma yangu isisogee. Amewekwa wapi? Amewekwa kulinda watoto wangu, kuhakikisha watoto wangu hawafaulu masomo. Amewekwa wapi? Kwenye kazi yangu, ili kwamba nisisogee. Umeajiriwa miaka na miaka, lakini hakuna anayekuona kwamba kuna kitu cha thamani unacho, wala kuna nyongeza yoyote umeweka hapo kwenye hiyo kampuni au hiyo ofisi ili kukusogeza na wewe ukainulika na wewe ukapata kibali. Hao walinzi wamewekwa kwenye kitu gani ambao wanahakikisha wanyamazi? Kutokunyamaza kwao. Kumbuka kipindi siku za nyuma tulisoma kwenye kitabu cha Ezekiel 21 kuanzia mstari wa 21 22, anasema anafumbua kinywa chake kwa machinjo, mkononi mwake anakula ya Yerusalemu. Yule mfalme wa Babeli alikuwa mkononi mwake anakula ya Yerusalemu, anafumbua kinywa chake kwa machinjo. Hawa tunaambiwa hawatanyamaza usiku wala mchana. Kama wanyamazi wananena nini? Wanasema kitu gani? Wanatamka nini kwa ajili yako? Wanatamka nini kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako? Mpendwa mtu wa Mungu, naposema tuombe, mara nyingi kuna mtu alikuja kwangu juzi nikawa namwambia, ninapowaambiaga tuombe, huwa mnafikiri ninawaambia vitu ambavyo labda nimevisikia story, vitu vingi ambavyo mimi nakuja kuvileta hapa kwamba tuviombee. Ina maana ninachojua kwamba Roho Mtakatifu akiachilia msukumo kwamba ombea kitu fulani, nimeona wapi kimenivusha. Siwezi kukwambia tuombee kitu fulani ambacho sijaona na au nimesikia. Ninapokuambia tuombe, sio naigiza, ninaelewa. Yaani ninaelewa wapi ambapo Mungu mimi amenipigania, ambapo amenivusha. Na nikwambie mtu wa Mungu, kama unataka kushinda kwenye hii dunia, omba sana. Yaani kama hutaki kuomba, amua kuwa wa shetani, ijulikane. Yaani wewe na wewe uende ukajisajili huko kwa wachawi, uende ukajisajili huko wewe kila siku na matunguli. Lakini nje ya hapo ujue vita vyetu sisi ni kupambana, maisha yetu ya kila siku ni kupambana. Ndio maana Isaya 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, Hatimaye mzidi kuwa hodari. Huo uhodari ambao tunatakiwa kuwa nao. Kumbuka ameweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu ambao wanyamazi. Sasa ondoa Yerusalemu, weka chochote. Ameweka walinzi juu ya hiyo ndoa yako, ameweka walinzi juu ya watoto wako, ameweka walinzi juu ya hiyo biashara, ameweka walinzi juu ya hiyo kazi, ameweka walinzi juu ya hiyo huduma, ameweka walinzi juu ya masomo ya watoto wako, ameweka walinzi juu ya huo ujenzi wa nyumba yako, kuhakikisha hii nyumba haijengwi ikaisha. Kila unapopata fedha unawaza kwamba hapa nikanunue tofali za kumalizia, hapa nikanunue simenti kwa ajili ya kufunga linta na kokoto. Linatokea jambo ambalo hauna namna, lazima hiyo fedha uitoe. Ni nini? Kuna walinzi wanaohakikisha hilo jambo lililokuja kula hela tofauti na hilo ulichokuwa umekikusudia ni mpango wa shetani. Kuna walinzi wamezunguka hapo, kuna waliosimamia hao wanaohakikisha, wanakujua vizuri, wanajua. Na hivi tunavyojua kujieleza vizuri, tunajua kuongea mambo yetu, tunajua kueleza vizuri. Nina mpango huu, nataka kwenda China, nataka kufanya hiki. Unamwambia nani mambo yako? Eleza kwenye magoti, mambo yako eleza kwa Bwana. Hata kama usemi ufalme wa giza unaelewa. Shetani anajua. Na ndio maana wale mamajusi walienda wakasema tumeiona nyota yake tokea mbali. Ina maana walijua nani huyu anayezaliwa leo ni nani, huyu ambaye amezaliwa ni nani, mbona nyota ya kwake imezidi inang'aa sana. Vivyo hivyo hata kama usemi wanakuona. Ndugu yangu, unaweza ukawa unasema huyu naye siku mpaka aje kufikia huduma za kina fulani, huyu hii biashara jamani, leo hii ndiye ameanza, hata anauzia hapo kwenye kikapu chake, huyu supermarket iko wapi? Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa umeanzia kitu kwenye kikapu, unaweza kuwa umeanzia hicho kibiashara chako kwenye gari lako, unaweza kuwa umeanzia hapo nyumbani kwako, lakini nataka nikueleze, shetani anajua mwisho wa hiyo biashara ni wapi. Unaweza wewe ukawa upaoni, lakini shetani anapaona wapi unakokwenda. Kwa hiyo anachofight nacho ashughuliki na hapa ulipo leo. Unaweza kusema sasa hivi jamani, mimi kabiashara kangu haka nayo maneno hivi, mimi narogwa, mtu anahangaika na mimi kwa ajili ya nini? Hivi ni hivi nilivyo. Sikiliza, yeye anaona mwisho. Kama neno la Mungu linasema Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo, vivyo hivyo shetani anaona wapi unakwenda, hahangaiki na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kwenye kile kitabu cha Mwanzo 37, wakati ndugu za Yusufu wanasema tumuone yule bwana ndoto, tumuue, tuone hizo ndoto zake zitatimiaje. Wanayetaka kumuua wala hata yani hata hajaenda hata yani wala hata hajawaza hata kwenda kufagia angalau basi hata kwenye ofisi ya rais kwamba huyu ni mfagiaji, kwamba huyu basi alishawahi kwenda hata kuokota takataka kwenye nyumba ya waziri fulani. Ni kijana mdogo, yuko nyumbani kwao, yuko hapo, ndio baba anamtuma nenda kapelekea ndugu zako chakula. Yaani ni kijana wa kawaida, lakini shetani ameshaona huyu ni nani, anaenda kuwa nani na anaendaje. Kwa hiyo hivi vinavyotokea hapa visikupe shida kuanza kujiuliza. Unasema mbona mwanangu mimi vita iishi ni 1 2 3. Sikiliza, huyo ni nani? Ni nani huyo mtoto? Unajua ni nani? Una nani? Nyumbani kwako una waziri, nyumbani kwako una rais, nyumbani kwako una mchungaji, nyumbani kwako una askofu, nyumbani kwako huyo mtoto mchanga ambao wewe huelewi ni nani, ni daktari bingwa wa watoto, ni daktari bingwa wa wanawake, ni daktari bingwa wa mifupa. Wewe unamchukulia kawaida, unaona vita mtoto alio nao kila siku hospitali, unajiuliza uelewi. Sikiliza, shetani ameisha jua walinzi wako ambao wanyamazi usiku wala mchana. Mpendwa, ninapokuambia uombe, usilale ukasema huyu anasema tu. Mtu mwingine ameniuliza juzi hapa, sema mimi nilikuwa najua labda nyinyi mnaoomba sana mambo hayo magumu magumu hayawapati. Sikiliza, yanatupata vizuri, wanaturoga, wanatutafuta kila itwapo leo, hawalali, wanahangaika, wakikushindwa leo kwenye ndoa wanakuja kwa watoto, wakishindwa kwa watoto wanakuja kwenye huduma, wanakuja kwenye afya, wakikushindwa wanatengeneza mazingira ya kukuua kabisa. Lakini kama Mungu aishivyo, na sisi tunayo maarifa, tunaishi kwa uweza wa Mungu, hakuna atakayekufa, hakuna kitakachoharibika. Ndio maana nakwambia mtu wa Mungu, omba kama vile hautaomba tena, kwa sababu wako walinzi ambao wanyamazi. Ukinyamaza wao wanazungumza, wewe ukilala wao wako macho. Kwa hiyo tunaposema tuombe, omba kama hutaomba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Hao walinzi, kama Mungu ametuwekea walinzi kwenye kuta, tunaweza kusema sasa ameweka walinzi juu ya kuta za Tanzania. Sasa kama ameweka walinzi juu ya kuta za Tanzania ambao wanyamazi usiku wala mchana, sasa hao ni waombaji. Vivyo hivyo shetani naye ameweka walinzi wake juu ya kuta za Tanzania ambao wanyamazi. Sasa ni mimi nimeamua utoe hiyo neno Yerusalemu, toa hilo neno Tanzania, jiweke wewe hapo, weka chochote cha kwako, weka hicho ambacho unaona una vita nacho. Shetani alali, anyamazi.
Kuna misemo huko mtaani kwamba usipojipanga watakupanga. Na watakupangeje sasa? Kumbuka wana design zao za kupanga. Wewe utaweka urembo, utaweka sijui nini, wao watakupanga. Wanakupiga na tukio ambalo ukisema hivi ni mimi nanyanyuka hapa au sinyanyuki, kwa msaada wa Bwana. Haiwezi kuja tunaambiwa funga siku 30 ukasema Mungu anataka vitu vyepesi vyepesi. Atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Mimi nakwambia tutakapoinuka tutainuka kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Naomba tu kwa muda wa dakika 10 na kama dakika 10 au 15. Lakini ninachokuomba, nimezungumza hivyo ili uelewe. Maana mwingine anaweza kaona kwamba tunaomba tu ni kawaida tu. Mimi sifurahishi, yani sisemi tuombe ili tufurahie. Au watu wote ambao unaona wanahamasisha kuomba ni kwamba ni desturi tu kwamba wanajiburudisha. Hapana. Tunamaanisha mpendwa, tuingie kwenye kuomba, omba sawa sawa. Ni nini kimekwaza? Hao walinzi wanaolinda wanalinda nini? Kila walinzi waliowekwa kwenye kazi zetu tunaenda kushughulika nao, vilivyowekwa kwenye njia kutuzuia, kuweka makwazo, tunashughulika navyo kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ulilolituma kwangu asubuhi ya leo. Ni siku nyingine, umenipa maarifa ili niweze kuomba sawa sawa na mapenzi yako. Nakuja kwako Yesu, naomba neema yako, Roho Mtakatifu ya kuniwezesha, maana imeandikwa, sijui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu wewe unayeniombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, naomba hiyo neema, uombe pamoja na mimi, uombe pamoja na mimi, nisaidie kuomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, neno lako limesema kwamba umeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu ambao wanyamazi usiku wala mchana. Yamkini kuna walinzi, walinzi wa kichawi, walinzi wa waganga, washirikina, walozi, wasionipenda, wanichukiao, watu wenye ila, kwa damu ya Yesu ambao wamewekwa kwenye malango yangu, ambao wamewekwa kwenye kuta zangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu, juu ya watoto wangu, kwenye hiyo afya, kwenye mipango niliyo nayo, kuna hao walinzi waliowekwa kwa jina la Yesu ambao wanyamazi usiku wala mchana. Baba, kwa jina la Yesu nakuja mbele zako, anza kuomba, mtu wa Mungu, omba mwenyewe, kazana, kazana, kazana kwa ajili ya hao walinzi ambao wamewekwa kwa damu ya Yesu. Kila walinzi ambao wamewekwa kwenye maisha yetu, ambao wanatufuatilia, ambao wanaharibu hatima zetu, maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu, kwa damu ya Yesu naiachilia hiyo damu, naiachilia hiyo damu, naiachilia hiyo damu juu ya malango yangu kwa jina la Yesu. Umemwambia Petro, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Hao wanaoshindana nami kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu naenda sasa kwenye ulimwengu wa roho juu ya hao walinzi waliowekwa kunizuia, kunifuatilia na maneno yao walioyatamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, walionena asubuhi, walionena mchana, walionena usiku kwenye madhabahu zao, kwa damu ya Yesu, na hiyo mitego niliyotegewa na hiyo mikakati walionipangia kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba utukufu, naachilia damu yako, naachilia damu yako, maana imeandikwa katika Torati, vitu vyote safishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu katika jina Yesu, kila kwenye lango, kila lango langu ambapo e Bwana walinzi wameweka uharibifu, kwa damu ya Yesu, juu ya jina langu, juu ya huduma yangu, juu ya kazi yangu, juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo huduma, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, sikia maombi ya Bwana ya watoto wako, husika nao hao walinzi waliowekwa kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, kazini kwao, kwenye biashara zao, kwa jina la Yesu, kwenye hiyo miradi, kwenye hiyo mifugo, kwa jina la Yesu, kwenye hiyo mipango. Watu wengine Bwana wameanza kujenga, miaka nenda rudi, hawamalizi kwa sababu ya hao walinzi, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, kama ambavyo ulisikia futa kilichopangwa, kilichoamliwa juu yetu na kazi zetu, ambao wanyamazi au mchana walitutamkia vifo, ajali, misiba, magonjwa.
Hasara, umaskini, kushindwa, kwa damu ya Yesu tunabatilisha kila walichokusudia, kila walichokipanga, tunabatilisha, tunavuruga, tunapangua, tunavuruga, tunapangua, tunavuruga kwa damu ya Yesu Kristo, tunabatilisha kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, wewe ndio uliyesema unabatilisha mashauri ya watu, tunabatilisha mashauri yao, maana umesema semeni neno litabatilika. Tunabatilisha maneno yao, maagano yao yanavunjwa, yanaharibiwa, waliotamkia maneno ya kufa, maneno ya kushindwa, maneno ya kuangamia, ya kuachika kwenye hizo ndoa. Baba mwenye nguvu, pita sasa kwenye hiyo familia, pita Baba kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo kampuni, kwenye hilo shirika, pita Yesu kwenye hiyo kazi, kwa damu ya Yesu, pita Baba kwenye hayo malango, kwa jina la Yesu, kila walichotuwekea, maana umesema tengenezeni njia, toeni mawe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye kila lango tunamwaga damu, lango la ndoa, lango la afya, lango la biashara, lango la kazi, lango la miguu, lango la mikono, lango la kinywa, tunamwaga damu, tunamwaga damu hayo walioweka kwenye njia zetu, ili kuzuia wa ujenzi, kuzuia hiyo biashara, kuzuia kuinuka, kuzuia kwa jina la Yesu hao wanaomzuia na walichomwekea. Wengine wamewekewa magonjwa ili waugue, ili wao wakalie hizo nafasi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo stroke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wamewekewa kansa ili wasifanikiwe, ili wasiinuke, kwa jina la Yesu. Wamekula uchumi wao, kazi zao, huduma zao, kwa damu ya Yesu tunaondoa hayo mawe ya kipepo tuliyowekewa, hayo mazuio tuliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu tunaondoa kila vinavyokwaza, vinavyotuzuia, vinavyotuchelewesha, tunaviondoa kwa damu ya Yesu, tunaviondoa vinavyotuchelewesha, tunaviondoa kwa damu ya Yesu. Ninaondoa mazuio yote kwenye ulimwengu wa roho, yanaondolewa, yanapanguliwa, yanatolewa kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo huduma, kwenye hiyo ndoa, ninaondoa kwa watoto, kwenye hiyo akili, kwa jina la Yesu. Kilichokamata fikra za mtoto, fahamu za mtoto, hilo funiko linapasuliwa, linaondolewa, makili zake zinatiwa nuru, fahamu zake zinarejeshwa, kibali chake kinarejeshwa, kibali kazini, kibali kazini, kibali kwenye biashara, kibali kinarudi kwa jina la Yesu. Tunapasua hayo mawe, mazuio yote, mikakati yote ya kipepo kwa jina la Yesu. Rapasaka kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Bwana, mazuio yote yanapanguliwa, yanaondolewa, mazuio yote yanaondolewa. Tunaondoa kila vikwazacho, kina Balaam, kina Baraki walioinuliwa, au wachawi, au waganga, au warozi, washirikina walioanyuliwa ili kusimama kwenye njia zetu kwa damu ya Yesu, kutufuatilia, kutukwamisha kwa damu ya Yesu Kristo. Makwazo yote yanaondolewa, kila kinachokwaza, kila kinachozuia kinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Anasema tengeneza njia ya watu wangu. Baba, kwa damu yako tunamwaga damu ya Yesu kila mahali shetani ameweka vikwazo, vizuizi, tunamwaga damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite iondoe, maana amesema hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ondoleo la dhambi, ikaondoe mazuio, makwazo, ikaondoe kwa jina la Yesu. Wanaotuzuia, yeyote aliyekaa mbele yetu kama kizuizi, yeyote aliyekalia nafasi zetu, yeyote aliyekalia huduma zetu, yeyote anayezuia hiyo biashara, hiyo kampuni, hiyo shirika kujulikana, kuinuka, kustawi, kuongezeka, kwa jina la Yesu tunaondoa mazuio, tunaondoa, tunaondoa kwa jina la Yesu. Achia nyumba zetu, achia huduma, achia vipawa, achia kibali, achia maongezeko, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya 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 Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia sasa, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia yeyote aliyeshikilia, anayezuia na maneno yao, na hiyo maneno yaliyosimama kama zuio, kama ukuta, yametukwamisha, yametuzuia, tunapasua kuta zote, vigingi vyote, hayo mawe yanaondolewa, yanapasuliwa kwa jina la Yesu. Yule malaika aliyeliviringisha Jiwe lolote, kitu chochote kizito, kitu chochote kigumu ambacho kiko kwenye maisha yetu, tunavingirisha. Malaika wa Bwana, viringisha kama ambavyo uliviringisha hilo jiwe ulilolikalia lililokuwa kwenye kaburi ya Yesu likavingirika. Tunavingirisha, tunavingirisha hayo mawe yaliyowekwa na maisha yetu, yaliyozuia kusogea, kuinuka, kufanikiwa, kushinda. Kwa jina la Yesu tunavingirisha hayo mawe, yanaviringishwa, yanatolewa kwa jina la Yesu. Vilivyouliwa kwenye maisha yetu, vilivyozikwa, vifufuke, vifufuke, vifufuke. Hiyo kazi, hiyo kampuni, hiyo huduma, hiyo ndoa inafufuka. Hiyo akili ya huyo mtoto ikafufuke, fahamu zake zikarejeshwe kwa jina la Yesu. Vifufuliwe, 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 vifufuliwe kwa jina la Yesu. Roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu yu ndani yetu. Fufua vitu vyetu, fufua vipawa, fufua karama, fufua hiyo biashara, fufua hiyo ndoa, fufua huo utumishi, fufua, fufua hiyo kazi, fufua. Tunakutakasia Bwana vita, pita, pigana, pita Bwana, maana tunajua wewe ni hodari wa vita. Ukatupiganie, ukatushindie, ukatupiganie, ukatushindie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, tunakusihi Bwana ukatusaidie, tuondolee vikwazo, vizuizi vilivyotufunika, vinavyotuchelewesha, vilivyotukwamisha, vinaondolewa, vinaondolewa, vinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Vikwazo vyote viondolewe, mazuio yote yaondolewe, vikwazo vyote viondolewe, mazuio yote yaondolewe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vikwazo vyote, vikwazo vyote, vikwazo vyote, akina Baraki, akina Balaamu waliowekwa njiani ili kukwaza, ili kuzuia, ili kutuchelewesha, kwa damu ya Yesu wanaondolewa. Au wachawi, au waganga, au walozi, au washirikina wanapanguliwa kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote, chochote kilichosimama kama zuio, kama ukuta, kama jiwe, vinatolewa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tupe neema ya kusogea, tupe neema ya kuendelea, ya kuinuka, ya kusogea, ya kukubalika kwa jina la Yesu. Vilivyotukwaza vinaondolewa, nasi tunasogea, nasi tunastawi, nasi tunakwenda, nasi tunavuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upako na mafuta ya kuomba kwa ajili ya watu wako. Asante kwa sababu Mungu unaenda kutusogeza mahali tulipokaa kwa muda mrefu, tunatoka kwa jina la Yesu Kristo. Mazuio kwenye hayo mashamba, mazuio kwenye hiyo nyumba, mazuio kwenye hivyo viwanja viliwekewa mazuio, wakasema tuone kama atajenga, wakasema tuone kama ataweza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hayo mazuio yanaondolewa, hayo mazuio yanaondolewa, hivyo vikwazo vinaondolewa, hayo maneno yanabatilika, yanafutwa na kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa kwa sababu unaishi. Asante kwa ajili ya siku ya leo, Mungu mtakatifu. Tunafunika maombi haya kwa damu ya Yesu. Tupe neema ya kuendelea kuomba tena na tena, ili tukapokea sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mbariki msikilizaji na mtazamaji wangu huyu ambaye Mungu amekaza kukupenda. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, muinue, mfanikishe, mstawishe, mpeleke mahali ulipomkusudia, maana tunajua kuna mahali ulipotukusudia. Umetukusudia mahali pa ukuu, ili wewe peke yako Kristo utukuzwe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwema na siku yetu naibariki na kuifunika. Ziko siku nyingi zimepita, lakini siku ya leo tutapokea mema, furaha na ushindi na ustawi, na habari njema zikawe fungu letu. Tufunike, tupe nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mahali tulipochoka tuinue na ututengeneze tena kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kawe juu yetu, katusaidie na kutuwezesha sawa sana kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Mfalme tumeomba na kuamini. Amen. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji, ninakutakia siku njema. Mungu wa neema akajazilizie neema yake juu yako, ukazidi kuomba. Omba sana mtu wa Mungu. Nimesema kama matani kwamba tupangwe kabla yani tujipange kabla hatujapangwa, na atakaye kuja kupanga ujue atakupangeje. Kwa hiyo nikusihi mtu wa Mungu, omba sana, usinyamaze, na Mungu wa mbinguni akubariki na